Yes, kutoka huko mashariki ya mbali kabisa Bukoba, nyanda za juu kaskazini, sijui wanaita hivyo, mpaka Dar es Salaam kumshuhudia mnyama dhidi ya KMC. Niko na ndugu yangu wa faida, ni muda mrefu sana sijakutana naye tukazungumza maneno mengi kuhusiana na chama lake la Simba Sports, lakini leo hapa nje ya dimba KMC tumekutana tena. Bwana, kwema ndugu yangu, siku nyingi
Kwema kabisa ise. Njema kabisa, Mungu anajalia. Tuko vizuri.
mnyama wewe ametukutanisha tena
Mnyama ubaya ubwela. Ubaya ubwela baba. Hamna jingine kama sio ubaya ubwela kukutana.
leo hiyo.
Hilo hilo.
Bwana, yako mengi sana yanaendelea kwenye ulimwengu wa mpira wa miguu Tanzania. Sasa hivi ukizungumzia Simba tunaizungumzia kwenye sura mbili. Kwanza kimataifa, pili ligi kuu. Lakini ndugu zenu bado wanasema hawachezi.
Sasa kama wa Morocco wao wanacheza fainali tarehe 17 inapigwa huko huko kwao Morocco. Hawana hata pingamizi. Na Simba wanaijua. Sasa hivi iko nafasi ya 4 Afrika. Alafu kule Morocco wakichungulia bara la Waarabu huko wakichungulia sasa huko. Wanaangalia upande wa COSAFA huku ni Simba peke yake Tanzania inayovaa uzi mwekundu na mweupe na bluu. Hamna timu nyingine. Lakini Tanzania hapa zilikuwepo timu 4. Ligi ya mabingwa 2, shirikisho 2. Lakini mpaka sasa tunavyoongea hivi Simba ndiye ameshikilia usukani wa timu zote hizo mbili. Na sio Tanzania tu. Ukiangalia Kongo, Malawi, Burundi, Rwanda, Kenya, Uganda, wote hao wanaisikia Simba tu, wanaisikia Simba. Mimi nimetokea Misenyi jana.
Jana
Nimefika hapa asubuhi.
bwana
Nimefika asubuhi. Lakini nilikuwa nimejiandaa kwenda Tabora kwa sababu KMC walikuwa wamechagua uwanja wa Hassan Mwinyi kwa sababu ule uwanja ni mkubwa sana Tanzania, nafikiri nafasi ya pili au ya tatu kwa ukubwa. Sasa wao walichokuwa wamekihesabu ni kuchukua mahela mengi kwa sababu wanajua hawatoki.
Hawatoki.
Wewe muziki wa Simba unatokaje? Siku 10 mechi tatu. Siku 10 mechi tatu. Tumepoteza siku 2 leo. Leo siku ya tatu tuna mechi nao. Ila sasa baadaye wakaona hapana. Tukienda kula Hassan Mwinyi atatuwazibu zile zile kama sio 5 6. Bora turudi pale KMC kwetu pale. Uwanja una barabara kidogo. Pichi tumeizoea. Ili tuje tukomae. At least watupige goli 2 au 3. Sio wanaona kilichotokea kwa Pamba. Waliona.
Kumbe hapa leo wanakuja kugangamana, lakini wanajua
Sasa wamekuja kugangamala kwamba wapate hela kidogo lakini bao wapigwe kidogo kwa sababu na magoli yenyewe yanakunyima nafasi.
sasa
Mnaweza mkawa watu watatu mko nafasi ya 14 au ya 12 kwa sababu kule imeshajulikana kule kuna ya Kaitaba ile, kuna Kengolo kule mwisho. Sasa KMC anajua akipigwa goli nyingi 7 6 zitamwasili kwenye nafasi atakuwepo pale, kama nafasi ya 12 itaonekana mwenye goli nyingi apande juu yake, yeye atakuwa kwenye nafasi ya 13 kwenye goli, ataenda kwenye playoff. Aha, sasa bora apigwe goli 2 3, Simba achukue pointi zake 3 za msingi ili awe anajiandaa na mechi ya fainali. Sisi hatujiandai na dabi. Dabi yale ni mazoezi tu kama yatakayopigwa saa 9.
Mna maandalizi ya dabi
Hatuna maandalizi na dabi kwa sababu kwamba watatuzingua. Oh, hatuji baada walete timu wakuta tujiandaa. Sisi hata waje kesho kinapigwa kwa sababu wanasema mashabiki, oh, wasimweke Joshua, wasimweke Mutale, wasimweke Mpanzu, wasimweke Mpanzu ndio tuje kwenye uwanja. Na sisi tunasema tulimsajili Mpanzu hatua za mwisho mwisho, akaanzia kimataifa, akawa acheze kimataifa akafunguka, lakini mpaka sasa hivi kwa watu wa takwimu ndo anasema ni mtu wa pili kugusa mpira baada ya Kibu. Ni mtu wa pili kugusa mpira baada ya Kibu.
ndani ya Simba
Mpanzu ndani ya Simba yeye. Anayemfuatia ni wa Morocco huko huko. Ila yani Kibu amegusa nafikiri kama mara 28 hivi au 38 zilizofika kwa golikipa kama 25 hivi.
kwenye kimataifa kumbe
Mpanzu 32. Sasa Mpanzu ndio nafasi ya pili, alafu watatu yuko Morocco kule kwa Waarabu.
bwana
Kwa hiyo Simba sasa Mpanzu lazima acheze na lazima awepo hiyo mechi. Sasa wanasema hawachezi. Sasa imeshatolewa kwamba wasipocheza Simba pointi 3 na goli 3. Wasipocheza TFF inachukua pointi 15. Yanga atabakia na pointi 61.
si ya 4 au ya 5.
Yaani nagusi. Azam akishinda zote pointi 62. Alafu na Azam 63, alafu Black Stars 61, nani 62. Kwa hiyo Yanga atakuwa na 61, nafasi ya 5. Haendi popote. Hata akishinda ile ya finali ya nanili ya shirikisho, Atabidi achukue yule yule alicheza naye, ndio ataichukua. Yeye atoshiriki. Sasa kwa kwao.
Kwa hiyo bado mnawatamani
Sio kwa tamani tu, kwa Mpanzu huyu JOSHUA MUTALE tarehe 14 15 nitakutafuta, nitakupigia simu, nitamkabidhi zawadi zake pale za kula senene. Nitatoka nazo Bukoba maalum kwa ajili ya mechi ya fainali za tarehe 27. Sasa nitakuwa pale kwa Mkapa nimetulia, nimkabidhi zawadi. Alafu kocha Fadlu ni hatari sana. Ni mtu muelewa. Tumepiga kelele, Mutale, Mutale amefeli, Mutale amefeli. Akasema tulieni mashabiki. Mimi nimesoma, alikuwa anaiandaa mashine. Kumbe sisi tunamuona uwanjani, kwenye mazoezi hatujui kazi yake ni ipi. Kumbe yeye anamuona. Karudi Joshua yule aliyetusumbua tukiwa kwao kule Malawi kwenye ile mechi tuliwapiga, lakini ile ilitusumbua, alitusumbua sana. Sasa amerudi. Amerudi mechi hizi mbili, na leo najua kocha Fadlu inawezekana akamwanzisha.
leo tena.
Inawezekana akamwanzisha.
Ili muendelee kuenjoy.
Akamwambia sasa wewe tulia kwanza huko Elia Mpanzu uanze dakika kama 20 35 wapige goli zako mbili alafu utulie nje. Ile budo malizia kazi, uwafanyie kazi ya Power Dynamo ile.
Sawa. Tuashe maneno kwa ajili ya baadaye, au sio?
Bila shaka nawakaribisha wote wana Kaitaba kule kutoka Bukoba wafurahie mpira. Unajua ukiwa kwenye mpira mambo mengi unayapata. Mambo mengi unayapata. Sasa ukikaa huko usielewe nani kacheza, Simba inaenda kucheza wapi? Tarehe 17 tuko nje kule Morocco. Tarehe 17 na mimi nipo nafukuzia fukuzia hapa, Mungu akinijalia. Hizo dola naziweza hizo. Dola 200 na kitu naziweza bana kuzitoa.
1250.
Naziweza hizo.
300,700.
Naweza hizo kuzitoa nikaenjoy kule maisha.
Kwenda kumwangalia Budo.
Nimwangalie Mpanzu baba kule. Shabalala anatikisa huku nyuma huku. Baba Esther, Pimpin Kamara, Spiderman. Acha bana. Nikutajie nani sasa katikati pale? Unapajua anacheza Mlishidi. Unapajua? Kacheza Mzamiru Yassin nani, kacheza Mkuu, kacheza nani Kanoti. Sasa pale kuna mtoto anaitwa Ngoma, Kagoma baba, anaua, anachinja. Mtoto bana amechinja huyu. Walimzembea sana hapa timu hizi zimemcheza Azam, Yanga, walimdharau. Simba akasema njoo baba utufanyie kazi. Kazi anaijua. Anaifanya na tunaikubali wana Simba. Lakini hususan mashabiki wa Kagera wameniambia nimsalimie sana JOSHUA MUTALE. JOSHUA MUTALE, kazi yake ni nzuri. Kazi yake ni nzuri sana. Tunamshukuru sana.
Shukrani.
Asante sana. Tuonane baadaye.